Kuomba uteuzi wa kuwa mgombea urais wa CCM mwaka 2015, sikusita kumpendekeza katika majina matano niliyoyafikisha kwenye kikao cha juu, vikao vya juu vya chama. Maana kwanza tulikuwa na watu 38. Kazi yangu ni kuwapunguza wale 38 nipate watano. Lakini sikuwa na tabu na Magufuli, ilikuwa ndio la kwanza. Alafu nikaongeza na wengine. Na majina yale unakaa nayo wewe mwenyewe, siri yako. Wako wengi walikuwa wanakuja, wazee wastaafu, kina mzee Mangula, vipi mambo yanakwendaje? Lakini fulani vipi, fulani vipi, fulani usimuweke, ambaye nimesikia. Mzee mwingine nani nani, ambaye nimesikia. Majina yale mara ya kwanza niliyatoa kwenye kamati ya usalama na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Mjadala mkali. Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Kwa nini umemwacha fulani? Hawa uliowaleta wote hawatoshi, wepesi. Tukabishana, tukakubaliana. Tukaenda kamati kuu, ndio nanga ziliwaka maji. Tumekaa mpaka usiku wa manane. Na tutoka pale usiku wa manane, kazi yangu mimi ni kujenga hoja kwa nini yale majina matano. Nikamwambia jamani, lazima sasa mimi ninayeondoka tukabidhi kizazi cha wadogo zetu. Nimejitahidi, na wakati mwingine ukiwa rais na mwenyekiti una nguvu. Tukakubaliana. Tukaja neki we. Kwanza tukaanza kwa kishindo. Lakini tukazungumza kwa hoja mpaka tukakubaliana. Kwanza majina ni yale matano. Hatuongezi, hatupunguzi. Ndio tukapiga kura. Tukapiga kura tukapata matatu. Tulipita kwa vipindi vingine, mambo mengine katikati hapo, lakini kwa sababu baadhi ya hayo nimeshayaandika katika kitabu cha maisha yangu ninachokiandika, yatatoka wakati huo, wakati sasa leo tuzungumze mambo mengine. Kwa hiyo Waswahili wanasema akutukanaye hakuchagulii tusi. Unaposikia vinong'ono kwamba unajua JK hakumtaka Magufuli, hey, mie labda JK mwingine. Nimewasimulieni leo mchakato tulivyokwenda nao, yale majina matano nimekuja nayo mie, tumepambana nayo mpaka yakatoka matano. Na la kwanza lilibaki kuwa la JPM nililoliweka mie, na nashukuru kwenda mpaka mkutano mkuu ikawa hivyo hivyo. Oh, JK anamchukia Magufuli. Labda mwingine sio mie. Unamchukiaje mtu uliyemkabidhi ilani ya uchaguzi na ameitekeleza kwa kiwango cha juu sana? Wewe utamsabu kwa sababu ipi? Lakini nikasema unajua duniani waganga njaa wengi, wengine wanapata mradi wao kwa kuongopa. Kwa nikasema bwana, maaskofu anatufundisha sema hajui alitendalo, samehe. Mimi na yeye tulikuwa tukutane tarehe 2 Machi. Alipokuwa ziara katika mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa anikabidhi nyumba aliyenijengea yeye, maana imejengwa na serikali yake, nyumba ya rais mstaafu. Bahati mbaya haikuwezekana kutokana na kuingiliana kwa ratiba na majukumu yake.
Natamani tungerudisha ile tarehe nyuma kidogo ili lile tukio litokee, pengine ningeweza kupata picha yetu ya mwisho na mkutano wetu ya mwisho ya ukumbusho. Tungetaniana na kucheka kama tulivyokuwa tunafanya kila tulipokutana mimi na yeye. Mwenyezi Mungu amepitisha hukumu yake, amepitisha uamuzi wake, haikutokea na haitatokea. Mama Janeth, watoto wako na familia, mimi Salma naye tumekuja naye na familia yetu, tuko pamoja nanyi katika majonzi na kuomboleza msiba huu mkubwa. Pigo hili ni kubwa kwetu sote kama nilivyoeleza. Nyinyi mmekuwa karibu sana kwetu sisi kuliko watu wanavyofahamu. Napenda niwahakikishie kuwa majonzi yenu ni yetu na uchungu wenu ni wetu pia. Tutaendelea kuwa karibu nanyi kama ilivyokuwa siku zote. Ninyi ni sehemu yetu, nasi ni sehemu.
Mtazamaji wa UTV na msikilizaji wa UFM, kama ambavyo umekuwa ukifuatilia, ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa akizungumza hapa, na hakika leo inabaki kuwa ni siku ya historia. Pengine tuendelee sasa kusikiliza.
Kinachoonekana bado kuna shida ya.
Ni rais mstaafu wa awamu ya nne. Tuendelee kumsikiliza Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Mwenyezi Mungu kwa kumpa fursa ya kugusa maisha ya watu wengi hapa nchini. Ameagusa kwa namna ya kipekee. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumheshimisha na kumpa mwisho mwema. Tuendelee kumwombea kwa Mola ampe mapumziko mema na kesho siku ya hukumu amjalie pepo. Mheshimiwa Rais, nilipata fursa ya kusikia hotuba yako siku ile nilipokula kiapo cha kuwa rais wa nchi yetu, na ya pale Dodoma wakati tukimwaga rasmi mpendwa wetu. Nikiri kuwa maneno yako yalinifariji sana. Nimefurahi kuwa ilikuwa hivyo kwa Watanzania wengine wengi. Sisi tuliostaafu tofauti na nyie, tunao muda wa kutosha wa kusoma soma maoni katika mitandao. Mapokeo ya hotuba yako, hotuba zako ni mazuri sana. Umetufariji wa Tanzania, umetufuta machozi, na muhimu zaidi umetuhakikishia kuwa nchi yetu iko katika mikono salama na hakuna litakaloharibika. Binafsi sina shaka na uongozi wako, kwani nakufahamu kwa miaka mingi. Baada ya yale matatizo ya Zanzibar, Rais Mkapa aliunda timu niliyoiongoza mimi. Alikuwepo Dr. Shein akiwa waziri wa utawala bora, alikuwepo na Samia wakati ule, lakini nimekufahamu zaidi ulipokuja kuwa waziri wangu katika serikali. Ulinisaidia sana ulipokuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia mambo ya muungano. Ulisaidia kuimarisha muungano kwa kushughulikia kero za muungano. Kama ulifanikisha yale kiasi kile ulipokuwa waziri, tunatarajia makubwa zaidi sasa wewe ndio rais. Muungano wetu utaimarika zaidi. Kipaji chako cha uongozi kilionekana na kuchanua na kujipambanua ulipokuwa makamu wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Wengi wetu hapo ndio tulipoanza kuziona ishara za wewe kuwa mtu anayetosha kushika nafasi za uongozi wa juu katika taifa letu. Kwa kutambua uwezo wako huo, ndio maana mwaka 2015 nikiwa mwenyekiti wa chama chetu tukakuteua kwa mgombea mwenza wa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa JPM. Kwa umahiri mkubwa umeinadi ilani ya uchaguzi ya 2015 na kuiwezesha CCM kupata ushindi. Na mmefanya hivyo tena 2022 wewe na JPM, na kusababisha CCM kupata ushindi ambao haujawahi kutokea, tsunami. Unayajua vyema matarajio ya wana CCM na matarajio ya Watanzania kwako, kwa serikali yao. Aidha, umekuwa sehemu ya mipango na uendeshaji wa serikali ukiwa sambamba na Rais Magufuli. Wewe si mwanagenzi, wewe ni mbobevu uliyepikwa ukapikika barabara. Tunayo bahati kuwa na wewe ndio uliyepokea dhamana ya uongozi wa nchi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli. Wewe ni mtu sahihi kabisa wa kuendeleza kazi aliyoiacha na kutufikisha pale alipotamani tufike. Tuna imani kubwa na uzoefu wako wa uongozi, umakini wako, uchapakazi wako, moyo wako wa upendo na huruma, na mikono yako ya ulezi kama mama. Napenda kuhakikishia kuwa mimi na wastaafu wenzangu tutakuwa pamoja nawe kama ulivyotutaka katika hotuba yako pale Dodoma. Tutume, tutakuitika. Usipotutuma, tutaendelea na shughuli zetu. Napenda kutumia nafasi hii kuomba Watanzania wenzangu wakuunge mkono, tukuunge mkono. Mwisho, inaniwia vigumu sana kuamini kwa sitapata tena nafasi ya kuonana na ndugu yangu, rafiki yangu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Inaniwia vigumu kuamini kuwa sitasoma tena meseji zake za simu za usiku wa manane na kupokea simu zake za mashauriano katika, maana mara kwa ukikaa unaona simu sana, ukisend simu saa 8 ya usiku inapiga, ujue JPM inaita. Ukichukua simu unaona amepiga, unampigia. Sasa zile simu zilipokuwa zinakuwa nyingi kidogo hivi, siku moja aliponipigia kabla ya uchaguzi huu, mchakato ule uchaguzi, nikamwambia, lakini rais, wewe hulali? Akaniambia, nimejifunza kwako, wewe pia ulikuwa unatupigia simu saa hizi. Nikamwambia basi umeshinda. Sasa unasemaje? Basi sasa alikuwa huwezi kumshinda jambo.
Ana majibu ya papo kwa papo. Inaniwia vigumu kuamini kwa Dr. John Pombe Magufuli hayuko nasi tena kimwili, lakini kifikra na yale aliyotuachia tutaendelea kuwa naye tu. Nafarijika sana kwamba ameacha alama ambazo zitadumu daima nchini katika mioyo ya Watanzania waliopo sasa na watakaokuja miaka mingi ijayo. Ni viongozi wachache sana katika maisha na katika uongozi kupata bahati aliyoipata mpendwa wetu JPM, bahati ya kugusa maisha ya wengi, bahati ya kusifiwa akiwa hai. Ingekuwa sasa sifa tunatoa sasa, alikuwa hivi, alikuwa, lakini JPM alikuwa anasifiwa akiwa hai. Na bahati ya kuondoka duniani angali watu wanampenda na watu wanamlilia kama tulivyoshuhudia umati wa Watanzania kila mahali mwili wake ulipopita. Napenda kumaliza kwa kuwaomba Watanzania wenzangu na wana CCM tudumishe umoja na mshikamano kama alivyokuwa anatuhimiza marehemu wetu, kiongozi wetu tunayemwaga leo sasa hivi na baadaye tumweke kwenye nyumba yake ya milele. Tujiepushe kuimba nyimbo na kucheza ngoma za adui. Tutafarakana, tutagawanyika, si agenda yetu. Ningetamani kuendelea kuzungumza lakini nachelea kufika mahala nikajikuta na hoji mapenzi ya Mwenyezi Mungu na hata kufikia kukufuru. Itoshe nimalize kwa kusema raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni.